Katika PM Sports News hii leo, mfungaji bora wa ligi ya Rwanda Willy Onana atua klabu ya Simba. Yanga yakanusha mchezaji waliyemsajili kutekwa katika uwanja wa ndege na kusaini timu nyingine. Na kimataifa, Mason Mount asema mipango ya kocha Ten Hag imemvutia kujiunga na Manchester United. Mtazamaji wa PMTV, hii hapa ni PM Sports News, nami mwanamichezo wako mtangazaji wako naitwa Juma Idi. Twende viwanjani, tuanze na taarifa yetu ya kwanza kutoka klabu ya Simba. Klabu ya Simba imekamilisha usajili wa mshambuliaji wa Kameruni Willy Essomba Onana mwenye umri wa miaka 23 akitokea klabu ya Rayon Sports ya nchini Rwanda. Onana amesaini mkataba wa miaka miwili wa kuwatumikia wekundu hao wa Msimbazi, huku sifa zake kuu akiwa na uwezo wa kucheza kwa kasi zaidi, lakini pia ana mashuti na mchezaji ambaye anatokea katika nafasi tatu, winga kushoto, winga kulia, ambazo zote mbili anajua kuzicheza akiwa anacheza pia nyuma ya mshambuliaji namba 10 ama unaweza kusema force number 9, ambapo msimu uliopita Onana aliibuka mfungaji bora wa ligi ya Rwanda akiwa na mabao 16 na assist 5 na kunyakua tuzo ya mchezaji bora wa msimu, yani MVP. Tugeukie katika taarifa nyingine ambapo ndani ya klabu ya Yanga kupitia rais wake Engineer Hersi Said amesema kwamba hakuna mchezaji aliyetekwa katika uwanja wa ndege ambaye amekuja kujiunga na Yanga na kuweza kwenda kuitumikia timu nyingine, ambapo Engineer Hersi amesema hizo ni propaganda tu na wapo katika mchakato wa kufanya usajili. Wakikamilisha wachezaji wao watawatangaza kama walivyoweza kutangaza usiku kwa kuamkia leo kwa beki wa pembeni Nickson Kibabage. Taarifa zaidi rais wa Yanga huyu hapa akiliweka wazi.
Sasa kama mchezaji anaweza kuibiwa airport, kama inafikia kweli mchezaji anaweza kuja akaibiwa airport, tujiulize credibility ya huyo mchezaji. Credibility yake itakuwa iko wapi? Kama wewe umekuja kwa ajili ya dhamira ya kufanya kitu A, halafu kuna mtu anakubadilisha kufika airport anakuteka, sijui unakwenda kufanya kitu B, hiyo credibility ya huyo mtu ikoje? Kwa hiyo sidhani pia katika hali ya kawaida hivyo vitu vinaweza kutokea, lakini ndio wakati wa tetesi huu. Kwa hiyo ziendelezwe tu hizi tetesi na sisi tutabaki kwenye uhalisia. Mchezaji ambaye tumemsajili atafuata taratibu zetu, atakuja kucheza timu yetu.
Na mpaka hivi sasa klabu ya Yanga wameshatua kule Malawi wakienda katika mchezo wa mwaliko wa kusherehekea uhuru wa nchi ya Malawi, ambapo hapo kule wakipata mwaliko na rais wa Yanga huyo ameambatana na timu hiyo na wameshatua kule katika nchi ya Malawi. Twende katika taarifa za kimataifa moja kwa moja kule nchini Uingereza ambapo mshambuliaji Mason Mount amesema kwamba mipango ya kocha wa Manchester United Erik ten Hag ndio ambayo amemfanya aweze kujiunga na timu hiyo na kuitupa mkono ama kuwaacha timu ya utotoni iliyomkuza klabu ya Chelsea. Kiungo huyo mwenye umri wa miaka 24 ndiye mchezaji wa kwanza kusajiliwa na kocha Ten Hag katika msimu wa joto katika mkataba wa uhamisho wenye thamani ya paundi milioni 55 pamoja na nyongeza zinazoweza kuongezeka hadi kufikia paundi milioni 5. Mount amesaini mkataba wa miaka 5 na chaguo la mwaka mmoja zaidi katika mkataba huo, huenda wakaongeza. Kule nchini Brazil, klabu ya Corinthians imewalaani mashabiki wake na kuwaita waoga baada ya kumshambulia kiungo wa kati Luani katika hoteli, ambapo vyombo vya habari vya ndani viliripoti kwamba alitolewa nje ya jengo na mashabiki wenye hasira ambao hawakufurahishwa na uwezo wake ama performance ndani ya uwanja. Luan ambaye katika mkataba wake unamalizika mwishoni mwa msimu huu aliweka picha katika Instagram yake akiwa na nguo zake zilizotapakaa damu. Twende kwengineko katika klabu ya Arsenal ambapo klabu hiyo wamekubali dili la kumsaini nahodha wa klabu ya West Ham United Declan Rice baada ya maelewano juu ya muundo wa mkataba ambao ni paundi milioni 105 kukamilika siku ya Jumanne, ambapo inafahamika kuwa Arsenal italipa paundi milioni 100 kwa kipindi cha miaka miwili, ambapo chanzo kimoja cha habari kimedai kwamba Rice atapimwa afya wiki hii kabla ya kusaini mkataba muda mrefu na The Gunners, vijana kutoka kule London. Tuhitimishe katika mchezo wa tennis, hasa michuano ya Wimbledon ambayo imeanza kule nchini Uingereza, ambapo Mwingereza Andy Murray aidumisha rekodi yake ya kutowahi kupoteza katika raundi ya kwanza ya michuano ya Wimbledon kwa ushindi wa kutia moyo dhidi ya Mwingereza mwenzake Ryan Peniston, ambapo bingwa mara mbili huyo Murray aliyeorodheshwa katika nafasi ya 40 kidunia kwa ubora alianza polepole dhidi ya Peniston huko katika uwanja wa Center Court, na hatimaye Mskotishi huyo alionyesha kiwango chake kikubwa zaidi cha kupambana na kushinda kwa seti 6-3, 6-0 na 6-5.
Tumehitimika hivyo katika PM Sports News, mtazamaji, twende tutazame video yetu ya hii leo, kisha tutarejea hapa kuweza kuagana.
Brunera, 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 Gallas!
Yes, namna hiyo tumeweza kuona video hiyo na mengi yalikuwa tunapata hapa kwa kuweza kukuburudisha, kwa sababu kuna kitu umejifunza hapo na ambacho kimekufurahisha. Tufuatilie ama tufanye kwa kutufollow katika mitandao ya kijamii, TikTok, Instagram pamoja na Twitter kama jina la PMTVTZ, lakini pia mimi napatikana katika Instagram kama Juma Idi Bangila. Pia unapotembelea katika channel yetu usiondoke bila kusubscribe, fanya kusubscribe hapo katika PMTV Tanzania kwa sababu utakuwa wa kwanza kupata taarifa zetu pamoja na burudani. Mimi naitwa Juma Idi, nikutakie mtazamaji mwema vipindi vyetu. Chao.